Lakini vile vile tungependa tupate nchi nyingine, nchi rafiki. Kwa mfano Scandinavian countries ni nchi ambazo wako siku nyingi katika uchumi wa bluu, Norway na wenzake pale. Kwa hiyo wana uweledi mkubwa, wana experience kubwa ambayo wanaweza wakashare na sisi. Lakini vile vile kuna mashirika na makampuni binafsi ambayo yangependa kuja kushirikiana na sisi, tunawakaribisha sana. Kwa ufupi, kwa sasa nimependa kuzungumzia sera yenyewe ya uchumi wa bluu na wadau ambao tunawaomba waje washirikiane na sisi. Sasa natambua kwenye sera ya diaspora ni mambo gani ambayo sisi kama serikali tunaweza kuwasaidia diaspora. Kwanza nataka niwape taarifa, na nadhani wengi wanajua kwamba hapa Zanzibar tuna idara maalum tunaita idara ya diaspora ambayo iko chini ya ofisi ya Rais. Lengo na madhumuni hii idara iwe waratibu, coordinators wa masuala ya diaspora hapa nchini. Sasa natambua kwamba ndugu zetu walioko huko nje wana mambo mengi ambayo wangependa yafanyike kwa kupitia idara yetu ya diaspora ili waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi zaidi wakiwa hapa nchini au wakiwa hata huko nje ya nchi, ili waweze mchango wao upatikane uwe wa mzuri zaidi. Kwa sababu hiyo basi, huku tumeanza taratibu za kufanya iwezekane kwa ndugu zetu waliokuwa nje ya nchi waweze kupata haki zote wanazopata raia isipokuwa haki ya kupiga kura. Sababu la katiba na kubadilisha katiba ni process ndefu. Sasa kama mlivyomsikia waziri wa mambo ya nje siku si nyingi zilizopita, alizungumzia swala la kufanya utaratibu maalum wa Tanzania wenye mapenzi na Tanzania waweze kupata haki zote anazopata raia hapa ndani ya nchi, isipokuwa tu asiweze kushiriki katika masuala ya siasa. Kwa hiyo huo ni mwanzo mzuri, na ni mategemeo yangu kwamba tukifika hapo tutakuwa tumeanza vizuri, na lile linalohitaji kubadilishwa kwa katiba, muda wake ukifika, katiba itabadilishwa ili watu waweze kuwa na uraia pacha ambao wengi walioko nje ya nchi wangependa wauone. Naomba niishie hapa kwa sasa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nadhani kama ulivyosema ni mwanzo mzuri wa mazungumzo na mjadala. Nitakukaribisha tena uzungumze, lakini kama ulivyosema haya ni mazungumzo yako maalum pamoja na wanadiaspora. Umefungua uwanja kwa kuonyesha kwanza sera ya uchumi wa bluu ambayo serikali yako imeipa.